Oh, ndugu zangu, niwakaribishe tena kwa mara nyingine kupitia Joez Media. Ni Mjomba AI. Bwana, tulikuwa tumesahau sana somo letu la Love Balance. Toka tumefanya session yetu ya mwisho, tuka kidogo tumepoteana takriban wiki mbili tatu. Changamoto za hapa na pale za maisha zimefanya kidogo niwe kimya. Lakini nikaona leo angalau tuweze, nimekuwa na nafuu, tunaweza kuendelea kupeana yale ambayo ni muhimu kwetu. Ndugu zangu, nafikiri kwenye session yetu ya mwisho tuliweza kuzungumza na unajua, nataka kidogo nisisitize hapa. Lengo la kutoa elimu ni kwa sababu tunahisi ni muda wa kuifanya hivi. Kwa sababu jamani, ndugu zangu, swala la ndoa, mahusiano kwa sasa ni janga la kitaifa au ni janga la dunia. Ndio maana leo masingomaza ni wengi, yaani wake wenza, mume mwenza, yaani ni wengi. Ni watu sasa hivi watu wanalelewa na mzazi mmoja mara nyingi, ni kwa sababu elimu ya mahusiano tulipofikia inahitajika itolewe ili angalau kupunguza kufikia level hili. So bila kupoteza muda ni kwamba session yetu ya mwisho tuliweza kuzungumzia aina nne za mahusiano. Tukazungumzia aina ya kwanza ambayo ni aina ya utiifu, mapenzi ya utiifu au mahusiano ya utiifu, ambapo tuliona pale ni aina ambayo inaweka kipaumbele miito ya mwili au msukumo wa kimwili. Madhara yake au changamoto yake kubwa ni kwamba ni aina ya mahusiano ambayo wapendanao hawana moyo wa kusaidiana. Wapendanao hawana moyo wa kusaidiana. Lakini pamoja na hayo nikaweza kuzungumzia hiyo kwa hiyo kutokana na kasoro hiyo nini ufanye ikiwa tayari wewe mwanaume au mwanamke tayari umetambua kwamba aina ya mahusiano kulingana na unavyokwenda kusoma ile video ni aina ya mahusiano ambayo aina yako ya mahusiano sasa hivi inaonyesha kweli ni mahusiano au ni penzi la utiifu. Nini ufanye? Si tukushauri uachane na mwenza wako au mume wako, mwanandoa wako, hapana, au mchumba wako. Na kushauri nyinyi wawili fanyeni jitihada za kuboresha kila ambacho kimekosekana, ambacho ni spiriti ya kusaidiana, kujaliana, ili angalau muanze kujitahidi kufanya hicho kwa asilimia ili kuboresha aina hii ya mahusiano. Na ikiwa basi hili litawashinda, hamtaweza kuboresha, basi kila mmoja afumbe macho na azibe masikio na afumbe macho ili usione yale yanayofanyika na mwenza wako, kwamba oh, ulipata pesa jana na leo hujanisaidia shida nilionayo. Ujifanye kama vile hela yake ya jana hujaipata ili mwende vizuri. Kinyume na hapo, hiyo ndoa au hayo mahusiano hayawezi kudumu. Hiyo ni ukweli naweza kukuhakikishia. Leo nataka tuzungumze aina ya pili ambayo ni penzi la kujaliana au mahusiano ya kujaliana. Hii aina ya mahusiano ni mahusiano ambao wahusika wawili wao wanajaliana sana, wapo tayari kubeba maumivu ya mtu mwingine. Ikiwa ni mwanaume ana mke wake au mchumba wake anapopata shida, anatoa kila alichonacho wala hasiti. Kwa hiyo ni aina ya mahusiano ambayo kila mmoja anabeba maumivu ya mwenza wake. Ni aina ya mahusiano ambayo watu wanashare moment za shida na raha. Lakini nayo kasoro yake ni moja. Nayo ni aina ya mahusiano ambapo watu hawa inapofika muda wa kuzungumzia mwito wa kimwili au mapenzi, tendo, kunayo itilafu kubwa sana. Inapofika muda kuzungumzia maswala ya kimwili, hapa ndipo kunapatikana kasoro kubwa ya hili swala. Watu hawafikishani kwenye kilele. Wapendana wao yani hawaendani, mmoja anashindwa kuridhika na yani Ni kipengele ambacho kinakwenda kuathiri aina hii ya mahusiano. Lakini huku kwingineko, mmoja hawezi kubali mwenzake hangaike na kitu ambacho anacho, anatoa. Hata kama bado mpo kwenye mahusiano sasa hivi, maana kwa sasa hivi kuna wale ambao wanasema, mimi bado hatujaoana, siwezi kutoa hela yangu, mimi ni yani mimi hivi, mimi nilipo hapa kabisa ndo niende sijui nimsaidie mchumba wangu chochote kinacho, na wakati ana wazazi wake. Ina maana hii sio aina ya penzi la kujaliana. Lakini wale ambao wanabahatika kuingia kwenye penzi hili, kutoa kwa namna yoyote kwao sio shida. Sio shida. Ndio maana inafikia hata hatua mchumba anamlipia mchumba wake pesa ya ada ya shule. Sio kwamba ni kichaa wala wewe unapenda mbaya. Yaani una katika watu ambao wanapenda vibaya, wewe unapenda vibaya. Yaani wewe unachukua zamana ya wazazi wake, wewe unatoa ada ya shule kumlipia. Mimi siwezi kufanya hivyo. Hamna, usimlaumu mwenzako, inawezekana yeye aina ya mahusiano yao imeangukia kwenye aina ya penzi la kujaliana. Alipoona mwenza wake anahangaika, wazazi wake hawana ada ya kumlipia shuleni, na yeye uwezo huo anao, asiti wala haoni wivu, haoni shida kutoa hiyo hela. Kwa hiyo usimlaumu. Sasa aina hii ya mahusiano, kutokana na hii changamoto, mimi nashauri nini? Wewe mwanandoa au wapenzi, mnapobaini kwamba mpo kwenye aina hii ya mahusiano, mimi nawashauri ya kwamba mkae chini, mkae chini, msifichane madhaifu mlionayo upande wa miito ya kimwili. Ikiwa kama mko kwenye ndoa tayari mnajaliana, lakini inapokuja swala la kitanda, tunapozungumzia chumba, kunayo madhaifu, na leo ndo kasumba ambayo ipo. Ndio maana leo matumizi ya dawa za kuongeza nguvu imekuwa kwa kiasi kikubwa ndani ya jamii yetu, kwa sababu ndio shida ambayo sasa hivi inakabili jamii dunia nzima, ni kasumba. Sasa mimi nashauri ya kwamba hebu msifichane madhaifu. Hiyo ndo ushauri wa kudumisha na kuimarisha aina hii ya mahusiano. Na ukizingatia tayari muda huu janga kubwa ni nguvu za kiume. Naomba sana msifichane madhaifu. Kaeni chini, fanyeni kikao. Bwana, vipi mimi mume wangu nahisi kuna kitu ambacho nakimisi, mimi binafsi sijaridhika na kile ambacho kinaendelea. Kweli kwa tunafanyaje? Ninaomba kidogo tuongeze juhudi. Tunaongezaje juhudi? Tuone mtu wa tabibu, tuone daktari atupe ushauri wa kiafya, au tutumie kitu gani ambacho kinaweza kikajibu bila kuwa na madhara. Hilo ni la kwanza. Kwa sababu mnapokuwa tayari mmepata nafasi ya kutokufichana mapungufu, jambo la pili, mje mtafute suluhisho ambao ndio hiyo ambayo nimetoka kuisema. Msipofichana mapungufu ambayo tayari kila mmoja ameyahisi yako upande wa mwenzake, mkaambiana ule ukweli, wa kuambiana ukweli wa mapungufu ambayo mnayaona, nitawashauri ya kwamba nyote kwa pamoja kaeni chini ili kutafuta suluhisho katika aina hii. Hii ni aina ya pili ya mahusiano ambayo yanapatikana ndani ya jamii yetu. Ni love balance tunakwenda kuizungumzia. Love balance hii, ndugu zangu, huko mbele ina vitu vingi sana, lakini tukaona kidogo tuanze mwanzo ambao ndio msingi. Tuanze kwanza kuyaona tuone kwanza aina za mahusiano, ili huko mbele wale ambao wataanza na mimi pamoja huko mwanzoni, basi waweze kuelewa yale ambayo tutakwenda kuzungumza huko. Tusije tukazungumza baadhi ya mambo mengine mtu akashindwa kuelewa tunatoka wapi. Ndio maana ikiwa utapata ugumu, basi urudi kwenye video za Love Balance za nyuma uende upate dondo. Kwa hiyo niweze kuomba sana uweze kukaa pamoja na mimi kupitia Joez Media. Tutazungumza mahusiano, na naamini Kwa haya madogo madogo ambayo tunaanza tunayazungumzia, ukichanga pia na yale ambayo mwenyewe unayo kama experience, tuna namna tutaweza kutibu. Kikubwa, mabadiliko yanatokana na mtu mwenyewe. Kwa hiyo mabadiliko yanaanza na mtu. Inawezekana mimi nikazungumza yanakutachi, lakini usipotaka mwenyewe kubadilika, hilo tatizo litaendelea kubaki kama jinsi lilivyo. Lakini ukitaka wewe mwenyewe kutokana na haya ambayo unayasikia, unachanga ni experience ambayo unayo, acha nifanye hivi ili mradi niweze kuondokana na hili, naamini utaweza kuondokana. Shida ni kupunguza migogoro, kupunguza kutengana, kupunguza kuingia kwenye mahusiano ambayo baadaye unakuja kujutia. Kwa hiyo ikiwa wewe nikishakwambia kwamba aina hii ya mahusiano ni moja mbili, madhara yake ni haya. Kwa hiyo leo ukijitathmini utaona ni kweli, kumbe hamna. Kweli aina hii ya mahusiano nilionayo ni sawa sana hii ambayo anasema mjomba AI. Kwa hiyo ili mimi nisiingie kwenye hii janga, hamna, acha mimi nijitenge. Utafanya maamuzi kutokana na akili zako kwa experience ambayo unayo kwenye ndoa au experience ambayo unayo kwenye mahusiano. Kwa hiyo nishukuru sana, endelea kukaa pamoja na mimi. Kusubscribe ni moja ya ombi langu kwako ili kuifanya familia ya Joez Media, lakini pia kupata taarifa zetu tunapopost moja kwa moja notification ikufikie kwamba Joez Media kumepanda chochote, basi uje upitie uone kama kitaweza kukufaa. Asante.